Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Anacheza back pass kwa Edward Chazi Manyama. Azam kwenye umiliki wa mpira. Abdullah Messi Suleimani Sopo amepenyeza ile. Haya sasa anaingia ndani ya box, weka kule bao la pili. Azam anaandikisha bao la pili. Prince Mpumelelo Dube anaifungia Azam bao la pili. Walichokitaka Bahir Dar Kenema wanakipata. Walichokitaka Bahir Dar Kenema wanakipata. Huu ni mchezo wa kisasi ama hakika ni mchezo wa kisasi Azam wanaufanya hapa. Hakika hii ni la revancha. Aliingiza cross Cheikh Tidiane Sidibe ya kufanya hiana Prince Mpumelelo Dube katika viwango vya ubora wake ule ule, mwana wa mfalme Prince Mpumelelo Dube. Tap in, very difficult, wala si nyepesi. Is unaweza ukaita hivyo, lakini si nyepesi. Ni rahisi kusema is tap in, lakini ndio hivyo. Bao la pili kwa Azam sasa ni 3-2 on aggregate. Mtihani ni mkubwa sana, Azam hawataki kuruhusu bao hapa. Prince Mpumelelo Dube ameshaipa bao la pili Azam katika dakika ya 10 ya mchezo. Wako kwenye umiliki mkubwa sana wa mpira Azam kwa sasa. Moja kwa moja kwa Idi Suleiman Ali, yaani pasi ilitoka kwa winga wa kulia kenda kwa winga wa kushoto, wanaandikisha bao hapa mapema sana katika dakika ya kwanza. Idi Suleiman Ali anaiandikia Azam bao. Karibu sana mwanafamilia wa 107.3 UFM popote pale ulipo. Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Azam Complex, kombe la shirikisho hatua ya awali kuelekea hatua ya kwanza, na mshindi kutokea hapa wa jumla atakutana na Club Africain ya Tunisia. Shuti longelenga lango ni moja na bao ni moja ndani ya box ya Bahiri katika upande wa kusini mwa uwanja huu wa Azam Complex ambako ndiko iliko ngome ya Bahir Dar Kenema FC. Yani kwa lugha nyepesi wanatoka kulia Bahir kuelekea kushoto mashambulizi yao, wakati Azam wanatoka kushoto kuelekea kulia mashambulizi yao. Hii ni kutokea upande wa magharibi mwa uwanja, ukikaa mashariki inakuwa ni kinyume chake. Ni kona wamepata Azam upande wa kusini magharibi mwa uwanja. Sikiliza nini kitatokea, lakini mpaka sasa wako mbele Azam bao 1-0, bao la Idi Suleiman Ali, lakini bao ambalo walipata kule Ethiopia lilifungwa na Idris Ilunga Mbombo. Sikia hiyo kona inachongwa, tumbukiza mpira ule ndani ya box kule, cheza lakini mapita moja kwa moja inakuwa ni goal kick, ni goal kick kwenda kuanzisha mlinda lango Alaza Marcos Malco upande wa mashariki mwa uwanja unanaswa mpira ule na Azam. Faisal Salum Abdullah kwenye umiliki wa mpira katikati ya dimba, cheza back pass. Mwenye umiliki sasa ni Edward Charles Manyama akicheza na Daniel Amao. Mpira unarudishwa katika eneo la katikati ya uwanja, umiliki ukiwa ni wa Azam. Edward Charles Manyama magharibi ya uwanja anao Idi Suleiman Ali. Idi ameshaiweka pembeni kule, ingiza cross ndani ya box kule, bado iko kwenye box ya Bahir Kenema. Suleiman Ali Idi, lakini mwamuzi anasema hapana, tayari kuna foul ilikwisha fanyika kabla ya kukamilisha shambulizi lile. Kuna foul ilikwisha fanyika. Faisal Salum Abdullah alicheza ndivyo sivyo, mwamuzi aliona ile kwa anafanya shambulizi Azam, mwamuzi akaona mpira huko kwenye umiliki wa Bahiri sasa. Baye Belai Bekele Firao poteza mpira ule. Idi Suleiman Ali cheza na James Akaminko. Azam kwenye umiliki wa mpira sasa, anao ni Idrisu Abdullahi, mlinda lango ambaye by professional ni mwalimu huyu. Alipokuwa kule kwao alikuwa na ametokea klabu ya Bencham of course, lakini wakati anafanya ekaeka za swala zima la kuhakikisha kwamba anaishi maisha ya soka, alikuwa anatoka shule kufundisha kisha anakwenda uwanjani, lakini ambapo amekuja sasa hivi huku Tanzania ameachana rasmi na habari ya kuwa mwalimu. Raia Kutoka Ghana huyu Idris Abdullahi, mlinda lango Azam. Mpira wakati huko kwenye umiliki wa Bahir Yared, ameinua juu kwa Kasa Fraser. Kasa ameweka pembeni kule kwa Jibre Fitsum. Mpira kwenye umiliki wa Bahiri, anaingia ndani ya boksi kule, bado mpira ukiambamba karibu na 18 ya Azam, lakini mpira umelengwa ule kwa Idris Abdullahi, ameukamata. Wako salama Azam. Pigwa shuti la majaribio ambayo ilikuwa ni jepesi sana kwa Idris Abdullahi, kwa rahisi sana. Hii ndio klabu ya pili Azam kuchezea Idris Abdullahi katika maisha yake ya soka. Alianzia Belgium, moja kwa moja amekuja Azam. Wako kwenye umiliki sasa Bakir, huyu ni Bekele Firaol, shawachia mpira ule sasa ni Besha Shernet. Besha Shernet tafuta njia wapi apite katikati ya uwanja, wanaomiliki Bahiri, achia mkwaju makona ni mwepesi kabisa ule kwa Idrisu Abdullahi. Wako salama Azam. Dakika ni ya 5 imeondoka. Kombe la Shirikisho hatua ya awali mkondo wa pili mchezo huu Azam na Bahir Dar wako mbele Azam bao 1-0. Kwenye aggregate ni 2-2. Kwenye aggregate ni 2-2. Kama atamaliza hivi Azam bao 1-0, basi moja kwa moja anasonga mbele na katika hatua ya kwanza atakwenda kukutana na Club Africain. Sikia mambo yatakuwaje. Wako kwenye umiliki wa mpira Bahiri, achia mkwaju mrefu ule, inakuwa ni goal kick kwenye pesi mno, haijawa shida. Azam anacheza na timu mwamba sana. Msimu uliopita katika mechi 30 walizocheza wameshinda 17, wakidraw 9 na kupoteza 4, kwa nafasi ya pili nyuma St George ambaye ndiye bingwa wa ligi kuu pale Ethiopia msimu uliopita. Anacheza na Azam ambao wao msimu huu wako nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi, cheza mechi moja tu kwa dakika 29 dhidi ya Kitayosce, shinda bao 4-0, hat-trick ikiwa kwa Faisal Salum Abdallah ambaye ni sehemu ya kikosi ambacho kimeanza leo. Mpira uko kwenye umiliki wa Bahir Dar Kenema. Wodesnebet shachi ya pasi ile ulikwisha kwenda nje, ule mpira wanarusha kutokea mashariki ya uwanja, wako kwenye umiliki Bahir Dar Kenema. Umekwenda nje tena, anakwenda kurusha Bahir Dar Kenema, wanao wao mashariki mwa uwanja Bahir Dar Kenema, lakini pasi anainasa ile James Akaminko. Azam wako kwenye umiliki wa mpira na block mpira ule, lakini bado ni mali ya Azam. Ametafuta Nilsaje Lukaga Mwaikenda, lakini Idi Suleiman Ali aliupata mpira ule, hata hivyo akafanyiwa fao, akachezewa ndivyo sivyo na mwamuzi aliona magharibi ya uwanja pale, alikandamizwa na nyota wa Bahir Dar Kenema Besha Shernet, achezewa ndivyo sivyo. Haya, Idi Suleiman Ali ameutanguliza mbele magharibi ya uwanja, lakini hakukuwapo na mchezaji yeyote wa Azam. Mpira unaochukua tena Azam.